Kama wewe ni mpenzi wa muziki, basi bila shaka jina la mwanamuziki maarufu duniani Oliver Mtukudzi sio geni masikioni mwako. Tena kwa namna alivyo maarufu kwa kazi zake za muziki, ni ngumu sana raia wa Afrika kutomfahamu nguli huyu wa muziki hata kama sio mpenzi wa muziki na burudani. Taarifa za kusikitisha ni kwamba nyota huyu wa muziki kutoka nchini Zimbabwe amefariki dunia leo Jumatano ya Januari 23 mwaka 2019 kwenye moja ya zahanati jijini Harare nchini Zimbabwe alipokuwa akipatiwa matibabu. Mpaka sasa hakuna taarifa iliyotolewa kueleza ugonjwa ambao umesababisha kifo cha nguli huyo wa kibao maarufu cha Neria. Familia yake na lebo yake ya muziki imethibitisha kifo chake kupitia mtandao wa Twitter, huku watu mbalimbali wakiwa wanatoa salamu zao za rambirambi. Kifo cha Oliver Mtukudzi ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 66 kinakuja mwaka mmoja baada ya kifo cha aliyekuwa rafiki yake wa karibu na mwanamuziki maarufu wa jazz kutoka nchini Afrika Kusini, Hugh Masekela. Hugh alifariki siku kama hii, yani Januari 23 mwaka 2018. Oliver Mtukudzi ni mkongwe wa muziki ambaye hatosahaulika kwenye historia ya muziki wa Afrika na duniani kwa ujumla, na kifo chake kinaacha pengo kwenye tasnia ya utamaduni, muziki na burudani ya bara la Afrika. Oliver ambaye pia ni maarufu kwa jina la Tuku nchini Zimbabwe, alizaliwa mnamo Septemba 22 mwaka 1952 mjini Highfield, Harare. Alianza shughuli za muziki mnamo mwaka 1977 pale alipojiunga na bendi ya Wagon Wheels ambayo pia moja ya waimbaji wake alikuwa ni mwanamuziki mkongwe Thomas Mapfumo. Mpaka kifo chake, Oliver ana jumla ya album za muziki 66 kama ilivyo umri wake. Amefanya show mbalimbali kwenye majukwaa mbalimbali ya Afrika na duniani kote. Japokuwa anafahamika kwa nyimbo nyingi, vibao vyake vya Todii na Neria vinatajwa kuwa ndivyo vibao maarufu zaidi duniani, yani kwa lugha ya kimuziki nyimbo hizo zilikuwa ni hit. Tofauti na sanaa yake ya muziki, Oliver amewahi kushiriki katika filamu mbalimbali ikiwa ni pamoja na Jit ya mwaka 1990, Neria ya mwaka 1993 na Shanda ya mwaka 2004. Jitihada zake kwenye muziki pia zinatambuliwa kwa tuzo mbalimbali alizowahi kupokea katika kipindi cha uhai wake. Mpaka kifo chake, Oliver alikuwa ni mfanyabiashara, mwanaharakati wa haki za binadamu na balozi wa heshima wa UNICEF kwa nchi za kusini mwa Afrika. Hiyo ndio historia fupi tu ya mwanamuziki nguli wa Afrika Oliver Mtukudzi ambaye amefariki leo Januari 23 mwaka 2019 na kuacha pengo kwenye tasnia ya muziki barani Afrika. Daily News Digital inaomboleza na wote walioguswa na msiba huu wa nguli wa muziki barani Afrika. Endelea kukaa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.